Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14, maandiko yanasema, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Okay? Ina maana palipowekwa nuru au nuru ilipoanza, baada ya nuru kuwepo kwenye kile kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 3, kitu kilichofuata ni mianga katika anga la mbingu ili kutenga majira, siku na miaka. Ina maana kila kitu kinachotendeka kinatendeka ndani ya majira, ndani ya miaka, ndani ya nyakati. Kwa Mungu alipoweka hii mianga, aliweka kwa ajili ya nyakati. So wanadamu wote ambao tunaishi juu ya nchi, tunaishi katika kitu kinaitwa nyakati, majira na muda. Tunaishi ndani ya muda. That's where we live. Hapo ndipo tunapoishi. So hatuna mahali pengine tunapoishi, tunaishi ndani ya nyakati na majira tangu kuumbwa kwetu. Kwa kabla mwanadamu hajaja duniani, majira na nyakati, siku pamoja na miaka viliwekwa kwa ajili yake. Na hawezi kufanya chochote kile based on what they want. Hawawezi kufanya chochote kile kwa kadiri ya yale wanayoyataka. Kila wanachokifanya, wanakifanya kwa kadiri ya majira na nyakati zilizoamriwa. Kwa mambo yote yanatendeka ndani ya majira, muda, nyakati na vilivyoamriwa. Ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3, mstari wa kwanza I believe. Acha nisome ili andiko so that you can be able to understand, okay? Ili upate kuelewa, kwa sababu utakapoelewa itakusaidia. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza huo peke yake. Anasema hivi, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila kusudi. Ina maana mambo yote Mungu ambayo ameyakusudia au chochote kile ambacho Mungu anataka kukifanya, atakifanya ndani ya majira, atakifanya ndani ya wakati. He cannot do nje ya hivyo vitu. Ina maana ni majira na nyakati. Mungu akitaka unaona kama anahitaji kukupatia mtoto lazima iwe kwa majira. Akitaka kukupa ufahamu, kuna majira na wakati. Kama ni adhabu, ina majira na wakati. Na hivi vitu vyote vinavyofanyika katika majira na nyakati vimeamriwa tayari. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo tunapata ujasiri ya kwamba katika hayo majira ambayo Mungu ameamua hakuna kitu kinachoweza kudumu, kwa sababu tayari kuna majira. Sijui kama tunaelewana. Tayari kuna majira, maana hakuna kinachoweza kudumu. Kama kuna majira ya huzuni, ina maana majira ya furaha lazima yaje. Utake usitake, hapawezekani kwa namna yoyote ile akawa tu na huzuni tu duniani wakati wote ni huzuni. Hapana, Mungu ameshaamua kuna majira. Kwa kama kuna majira ya furaha, kuna majira ya huzuni pia. Kama kuna majira ambayo watu watakuwa wanamtafuta Mungu, kuna majira ambayo watu hawatamtafuta Mungu. Kama kuna majira ya watu kuteswa, kuna majira pia ya watu kuburudishwa. Hakuna chochote kile ambacho kina uwezo wa kuwa cha kudumu. Kila kitu kinaenda kwa kadiri ya majira. Jua lina nguvu sana na linamulika, lakini limewekwa kwa majira na wakati. Ina maana limepewa mchana. Kwa mchana utakapoisha na nguvu yote lilionayo, jua litafade. Litafade. Mwezi utakuja. Mwezi licha ya kuwa ni mzuri na unatoa mwanga na ukiuangalia unaupenda, still huo mwezi umewekwa kwa majira na nyakati. Una nyakati zake na majira yake. So there is nothing that is permanent. Au hakuna ambacho ni cha kudumu kinachoweza kukaa milele, kwa sababu kila kitu kilichowekwa kimewekwa kwa majira na nyakati kwa kadiri ya rehema na huruma za Mungu. Yes, ndivyo itakavyokuwa. Huruma za Mungu, rehema za Mungu zitakapokoma juu ya walio watu wa dunia, that means majira na nyakati vitaondolewa. Kitu gani kitakuwepo? Umilele. Now, utakapokuja umilele, ina maana walio kwenye nuru watabaki kwenye nuru, walio kwenye giza watabaki kwenye giza milele. So wakati tulionao, tuko katika wakati au tuko kwenye majira ambayo bado kuna rehema, huruma za Mungu na upendo kwa sababu ya nyakati na majira ambayo Mungu ameamuru. Kitu gani nataka kusema? Haijalishi unapitia kitu gani, Hicho kitu unachokipitia, sawa, ni kitu ambacho ni cha muda tu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipoumba dunia aliiwekea majira na nyakati. You get what I'm saying? Mungu aliweka majira na wakati. Kwa existence ya dunia au uwepo wa dunia upo katika kitu kinachoitwa majira na nyakati. Mbinguni hawana majira na nyakati. Let me repeat this. Mbinguni hawana majira na nyakati. Mbinguni kuna umilele. That means umilele ulioko mbinguni ni asili ya Mungu katika kufanya vitu vyote. There is no past, there is no present, there is no future in heaven. Mbinguni hakuna jana, hakuna leo, wala hakuna kesho. Kuna milele. Kwa maana nyingine ni kwamba ukienda sasa hivi mbinguni, Mungu akitaka kufanya kitu duniani anakuja kwenye majira ya dunia. Lakini kwa habari ya kwake yeye kule kila kitu kimeshafanyika. It is called perfection. Kama unauliza umilele ukoje? Umilele uko kwenye perfection, ukamilifu ndio umilele. Kwa ina maana tutakapoingia katika umilele, huo umilele utatusaidia kujua kila kitu. Tutajua mambo yaliyopita, tutajua mambo yaliyopo na tutajua mambo yatakayokuwako. Kwa sababu umilele, katika umilele kuna kila kitu. Yani you know everything. It is called perfect knowledge. Unajua kila kitu. This is why manabii pamoja na Daudi, pamoja na wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, una uwezo wa kuona vitu katika ulimwengu wa kiroho, vitu ambavyo vitakuwepo, vitakavyokuja. Hauvioni katika ulimwengu wetu, unaviona katika ulimwengu ujao, kwa sababu katika ulimwengu ujao tayari vimeshakamilika, wala hakuna ambacho hakipo. So Mungu alipokuwa anazungumza na manabii, anaweza kuzungumza na Isaya. Isaya akaona habari za Yesu. Yesu hajazaliwa, lakini Isaya anaona habari za Yesu. Daudi anaona habari za Yesu. Yesu hajazaliwa bado, lakini anaona habari za Yesu. Yohana anakuja kuona mpaka habari za ufunuo, mambo yatakayokuweko kwa siku za mwisho. Lakini haya mambo duniani hayajafika bado, lakini katika ulimwengu wa kiroho kila kitu tayari kimekwisha kutimia, yote yameshatimizwa, dimension zote zimeshakamilika. Okay, sasa una uwezo wa kuuliza kwamba okay, sasa kama kila kitu kimeshakamilika na kimeshatimizwa katika ulimwengu wa kiroho, kwa nini sisi tunajisumbua kuomba na kufanya nini? Ni kwa sababu hizi possibilities zote katika ulimwengu wa kiroho zipo. Kwa maana ya kwamba ukitubu katika ulimwengu wa kiroho, taarifa zako zipo juu ya nini kitatokea kama utatubu, na usipotubu kitakachotokea pia kipo. Na ukiwa mbishi pia kitakachotokea kipo. That is why ukipokea unabii sasa hivi kwa habari ya maisha yako kwamba wewe utakuwa mtu wa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Huo unabii ulioupokea ni mambo ambayo katika ulimwengu wa kiroho tayari yapo. Lakini katika ulimwengu wa kiroho huo huo yako mambo ambayo kama usipofanya hicho ulichokifanya yatakayotokea ni haya, na yapo huko katika ulimwengu wa kiroho. Katika umilele kuna utimilifu wa mambo yote. Katika umilele kuna utimilifu wa mambo yote. Lakini katika dunia tunayoishi, sawa, mambo yote huwa yanatendeka kwa majira na nyakati. Kwa kila kitu ambacho kinafanyika duniani kiko kwa majira na nyakati, wakati, siku na masaa. Kila kitu kimefungwa hapo. Na hivi ni vitu ambavyo vinatokea duniani. Tunapoenda mbinguni, mbinguni hatutakuwa tena tunawazia kwamba ifike saa 7 mchana basi twende sehemu fulani. Hapana. Hamna saa 7 mchana. Saa 2 asubuhi na saa 9 jioni vyote vinafanana. There is no time in eternity. Ina maana ukiingia katika ufalme wa mbinguni sasa hivi, sawa, ukataka kujua kwa habari ya mambo yaliyokuwako mwanzo kabla yako, una uwezo wa kuyajua. Na ukataka kujua mambo yatakayokuwako baadaye, una uwezo wa kuyajua, kwa sababu kule hawana muda. Lakini duniani chochote kile kinachofanyika kinafanyika kwa majira na nyakati. Kwa Mungu aliziamuru, akaweka mianga ili iwe dalili ya kutambua majira, siku na miaka. Kwa mwanadamu yoyote anayeishi chini ya mbingu amefungwa na kitu kinaitwa majira na nyakati. Hawezi kuruka wala kukikimbia wala kukwepa. Yes.
Ukifika wakati wa mvua, hata yani wewe hata uwe nani, mvua itakupata. Ikifika wakati wa jua, utapatwa na huo wakati wa jua, haijalishi we ni nani. Ikifika wakati ambao watu wanapanda, utaona effect ya kupanda. Ikifika mazingira, kuna majira ya kuvuna, lazima utaona, kwa sababu uko chini ya kitu kinaitwa nini? Majira. Ndani ya dunia ulimwenguni tunaishi katika kitu kinaitwa majira. Now, majira yamegawanyika katika namna mbili. Okay? Yamegawanyika katika namna mbili. Kuna majira tunayoyajua, okay? Na kuna majira tusiyoyajua. Naomba nirudie. Majira yamegawanyika katika namna mbili. Kuna majira tunayoyajua na kuna majira tusiyoyajua. Majira tunayoyajua ni majira yote ambayo huwa tunafahamu. Yesu kuna wakati fulani alikuwa anazungumza na, I believe ni Mafarisayo, akawa anawaambia, nyie wanafiki mna uwezo wa kujua majira, mna uwezo wa kujua tabia ya uso wa nchi, kwamba mkiona anga limefanya hivi mnasema okay, kutakuwa na mvua. Mkiona hiki mnasema kutakuwa na hiki kiangazi. Mnajua, mna uwezo wa kujua hivi vitu, lakini hamwezi kufahamu mambo ya Mungu. Ina maana majira kama majira yapo ya aina mbili, yako yale ambayo tuna uwezo wa kuyajua na yako yale ambayo hatuyajui. Mfano, mwanamke anapochukua mimba, tunajua ya kwamba majira ya kujifungua yatakuwaje, ni ndani ya kipindi gani? Miezi 9. That means ikipita miezi 9 unajua okay, kuna shida, kwa sababu majira ya mtu kujifungua ni miezi 9. Maandiko yanasema majira yake ya kujifungua yalipokaribia, wakati wa Yesu. You see, majira yanajulikana. Kwa kuna majira yanayojulikana na yale yasiyojulikana. Yanayojulikana ni yale ambayo tunajua kabisa, mwaka huu mvua imekuwa kali, kipindi cha kiangazi sasa hivi. Na unajua kabisa okay, katika majira tunayoyajua kitu gani ufanye na kitu gani usifanye. Ni majira ambayo tunayajua, tunayafahamu kabisa. Unafahamu kwamba okay, hiki ni kipindi cha mvua, siwezi kwenda kuanza kuzurura tu. Kama natembea inabidi niwe na mwamvuli. Kipindi cha jua unajua okay, hiki ni kipindi cha jua, ndio kipindi ambacho naweza kuuza bidhaa za maji na nini na vitu kama hivi, naweza kuuza vitu vya baridi na vikapata soko. Tunayajua majira. Kwa kuna majira ambayo tunayajua, na kuna yale majira ambayo hatuyajui. Enda kusoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 7, maandiko yanasema, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 36, maandiko yanasema hivi, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. So kuna vitu ambavyo tuna uwezo wa kuvijua. You get what I'm saying? Kuna majira ambayo tuna uwezo wa kuyajua, lakini yako majira ambayo hata tufanye nini hatuwezi kuyajua. Tajitahidi, tutafanya, utapigana, utapambana, utafanya nini, chochote kile unachotaka, lakini huwezi kujua hayo majira. Na moja kati ya hayo majira ni pamoja na majira ya kujiliwa. You get what I'm saying? Kuna majira ambayo ni ya kujiliwa, majira mfano ya mauti. Majira yako, majira tofauti tofauti ambayo Mungu ameamua kwamba haya watu hawatawahi kuyajua, hata wafanye nini hawatajua. Lakini yako yale ambayo wanaweza kujua, Mungu amewafunulia. Maandiko yanasema mambo yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na vizazi vyetu, yaliyofichwa ni kwa ajili ya Mungu. So kuna majira ambayo yanajulikana na majira ambayo hayajulikani. Now, tunapojadili topic ya majira, majira au nyakati au vipindi au wakati au misimu, tunatakiwa tujue ya kwamba kuna majira ambayo Mungu aliyakusudia tangu alipoiumba dunia, na kuna majira ambayo yalitokana na dhambi. Dhambi ilipoingia yakaja majira mapya. Haya majira mapya ni matokeo ya dhambi, sio matokeo ya uumbaji wa Mungu, ni matokeo ya dhambi. Mfano, Mungu aliweka majira ya kupanda na kuvuna, hakuweka majira ya njaa na uhaba. Do you get what I'm saying? Aliweka kupanda na kuvuna. Kwa maana ya kwamba mwanadamu kila atakayepanda lazima atavuna. Lakini ilipoingia dhambi, sawa? Inawezekana ukapanda na usivune.
Inawezekana usipande na ukavuna vile vile, kwa sababu kuna dhambi. Palipo na dhambi, uonevu unaingia, uharibifu unaingia. Na sio majira ambayo Mungu aliyaweka, ni majira ambayo yalikuwa ni matokeo ya dhambi. Kwa mwanadamu yoyote yule ambaye anaishi kwenye dunia iliyoharibika, anatakiwa ajiandae kukutana na majira ya namna zozote zile. Kwa maana ya kwamba una uwezo wa kupanda na usivune, una uwezo wa kubeba mimba na usipate mtoto. Kwa nini? Kwa sababu dhambi imeingia. Na dhambi inapoingia, majira yanaanza kuchezewa, yanabadilishwa katika namna ambayo kwa asiyejua ana uwezo wa kupata vitu kinyume na majira yalivyo. Kwa Mungu aliweka, kwa mfano, mimi kuna kitu huwa nasema, naamini kabisa machozi yaliwekwa kwa ajili ya kusafisha macho. Hayakuwekwa kwa ajili ya kulia. Machozi hayakuwekwa kwa ajili ya kulia. Maandiko yanasema hivi, apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za shangwe. That means hakuna machozi. Hauwezi kuona mtu anasema mimi nalia machozi ya furaha, au mimi mwenyewe nalia machozi kwa sababu Mungu aliweka majira ya machozi. Hapana, Mungu hakuweka majira ya machozi. Mungu hakuweka majira ya uchungu, kwamba unatakiwa upitie uchungu ndio mambo mengine yaendelee. Hapana, Mungu aliweka majira ya furaha. Lakini kuweka kwa majira ya furaha, ilipoingia dhambi, machozi yakaja, kwa sababu machozi yalikuja na uchungu. Machozi yalikuja na maumivu. Machozi yalikuja na dhambi. Kwa dhambi ilipoingia, majira yakaharibika, majira yakabadilika. Na majira yalipobadilika, ina maana katika namna yoyote ile, usipokuwa na Mungu, Mungu asipokuhurumia, Mungu asipoingilia kati kwa upendo wake, fadhili zake na huruma zake, yawezekana ukaenda nje ya majira yaliyokusudiwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako. So Mungu anaweza kukusudia kabisa kwamba kuanzia mwakani mwezi wa 7 utaanza kuvuna yale yote uliyoyapanda. Shetani kwa sababu ya dhambi akaenda kutengeneza vitu ili wakati wako wa kuvuna unapofika usivune. Do you get what I'm saying? Mungu akakuandalia majira ya kukumbukwa, kwamba haya ni majira ya kukumbukwa kwako. Shetani akajua majira ya kukumbukwa kwako. Kwa sababu ya hayo majira kikatokea kitu cha ajabu, ukashindwa kukumbukwa kwa sababu wakati wa kukumbukwa kwako ulipofika haukuwepo kwenye eneo. Umesoma habari ya wanawali 10 ambao walijua kabisa kwamba majira yaliyopo ni majira ya bwana harusi kutuijia. Kwa walijua kwamba majira yamefika. Wakajitokeza, ni wanawali 10, kila mtu amejipanga, amefika pale, wanasubiri, wako kwenye kusubiri. Watu hawasubiri ovyo ovyo, wanasubiri kwa sababu wanafahamu wanachokisubiri, wana imani, lakini wanasubiri. Wanasubiri nini? Wanamsubiri bwana harusi kwa sababu majira yaliyopo ni majira ya bwana harusi kuajilia. Lakini kitu gani kikatokea? Wakakosa mafuta. Mafuta yalipokosekana, wakatoka kwenda kutafuta mafuta. Kwa hiyo bwana harusi alipokuja kwa kadiri ya majira na wakati ambao alipanga yeye mwenyewe kuajilia, hawakuwa tayari, hawakuwepo eneo walilopaswa kuwepo. So kuna majira ambayo tuna uwezo wa kuyajua na kuna majira ambayo hatuwezi kuyajua. Majira ambayo tuna uwezo wa kuyajua, tuna uwezo wa kupigana sana ili yaweze kutokea sawa sawa na vile ambavyo tunataka. Do you get what I'm saying? Lakini majira tusiyoyajua ni majira hatari sana, kwa sababu haya majira shetani ana uwezo wa kucheza ili yasiwe kwetu kwa kadiri ya vile ambavyo Mungu aliyakusudia. Na wakati mwingine mtu akicheza na shetani au akampa nafasi, shetani anacheza mpaka na majira unayoyajua. Unajua kabisa ya kwamba aisee, wakati wangu ndio huu. Lakini kinatokea kitu unapigwa na wala hata uelewi. Maandiko yanasema kuhusu huyu jamaa ambaye alikuwa amekaa kwenye birika kwa miaka 30 na huyu jamaa alikuwa anajua majira. Alikuwa anajua kuna majira ambayo malaika atakuja. Malaika akija kwenye haya majira, maji yatatibuliwa. Kwa alikuwa na uwezo wa kuona maji yanavyotibuliwa. Akajua majira yamefika. Haya ndio majira yangu ya kupokea uponyaji. Lakini hawezi kupokea kwa sababu hana mtu wa kumpeleka birikani. I don't know nazungumza na nani. Kuna majira mengi yameshapita. You know, this is my moment. This is my time. Muda wangu umefika. Hapa sasa hivi ndio natakiwa ninyanyuke. But guess what? Miezi 6 nyuma, shetani alifanya vitu. Kuna vitu alifanya, kuna vitu alibadilisha. Ilipofika wakati ambapo ulitakiwa kunyanyuka, nauli tu ya kwenda kwenye eneo lilotakiwa kwenda haipo.
So Mungu alikuandalia majira na majira yakafika kwamba huu ndio wakati ninaotakiwa kupata kitu fulani. Do you get what I'm saying? Wakati ulipofika unakosa nauli ya kwenda. Wakati wako umefika kabisa wa kuinuliwa. This is the time. Huu ndio wakati ninaotakiwa kupandishwa cheo. Huu ndio wakati. Lakini siku moja kabla ya kupandishwa cheo, kwa sababu wewe hujui kama majira yako ya kupandishwa cheo yamefika, shetani anaingiza hasira. Siku hiyo unapigana mpaka na muhasibu. Pigana na kila mtu ofisini, tukana kila mtu. Because why? You don't know in the realm of the spirit. Hujui katika majira ya ulimwengu wa kiroho kwamba majira yako duniani yamefika ya kujiliwa, ili uweze kupokea vile ambavyo Mungu alivikusudia, alivyoachilia kwa ajili yako. So you find yourself, unajikuta katika eneo ambalo unatakiwa kukaa mpaka usubiri msimu mwingine. Msimu mwingine tena ambao utatembelewa, kwa sababu when majira yanapokuja ni majira ambayo Roho Mtakatifu nisaidie. Majira yanapokuja ni majira ambayo yamekusudiwa kumsaidia mtu. This is why kuna watu umekuwa unawaangalia kwenye maisha, ni watu ambao anakwambia tu jamaa alipataga zali. Alipopata zali mwanangu maisha yake yakabadilika. Kila mwanadamu chini ya jua amepewa milango yake. There are times, kwa wale ambao mnafahamu habari ya majira, kuna Kairos na wakati mwingine unaitwaje Chronos. So kuna Chronos na Kairos. Chronos ni according to chronological, like kila siku tunavyoishi, this is Chronos. Kila siku, kila siku ni majira. Alafu kuna Kairos, special moment, nyakati fulani ambazo ni maalum sana. Hizo nyakati zinapotokea, zina uwezo wa kutokea labda one time baada ya miaka labda 5 au baada ya miaka 10, ndio huo wakati unakuja tena. Huo wakati ukikupita, au majira yakikupita, usipotambua kitu cha kufanya, you will fail. You will fail. Let me tell you, wakati Yakobo ametoka kwao, anakimbia na anaondoka, anaenda kwa Laban mjomba wake, alikutana na majira yake, lakini hakuyatambua. Maandiko anasema alipolala akachukua jiwe akalalia. Alipolalia lile jiwe akaona maono. Maono aliyoyaona, aliona maono ya malaika wanapanda na kushuka. That's what he saw. Alipoamka asubuhi akasema, I say, ili eneo Mungu yupo na sikujua if God was here. That means kama angejua, angeangukia kwenye hayo majira wakati huo. Angefanya makubaliano na Mungu katika wakati huo na majira hayo, ili asiende kukutana na vitu vyote alivyokutana navyo huko, ikiwa ni pamoja na kubadilishiwa mke, kuonewa kwa miaka yote aliyoonewa alipokaa kwenye nyumba ya Laban. Kwa alikaa miaka yote kwa Laban kwa sababu kuna majira alipofika alipishana nayo. That's why alipofika wakati mwingine akakutana na malaika. Majira yaliporudi tena kwenye mstari alisema, sikuachi mpaka umenibariki. This has been happening to so many of us. Ni kitu ambacho kimekuwa kinatutokea watu wengi sana. Majira yako yamefika. Wakati wa majira yako yalipofika, you did not know. Now, kila wakati, asante Roho Mtakatifu, kila majira ya namna hii yanapokaribia, watu ambao wako active katika ulimwengu wa kiroho, Mungu anaanza kukupa signal. Anakuandaa. Kuna taarifa fulani fulani ambazo Mungu anaanza kuzileta kwako ili ujue tu ya kwamba okay, majira yako yamefika, jiandae. Majira yako yamefika, jiandae. Na ni watu wachache sana wanaweza kujua majira ya kwamba yamefika. Jana tulikuwa tunajifunza kuhusu rehema za Mungu, nikasema inaweza kufika wakati na majira ambayo Mungu amekusudia kukurehemu, na anapoachilia hayo majira, wewe unajikuta una bargain, unauza uzaliwa wako wa kwanza kwa sababu ya ufahamu ya kwamba majira yanayofuata ni majira ya baraka. Baba ambaye ni Isaka anataka kukubariki, lakini majira yaliyotangulia hapa ni njaa. Njaa ndio iliyotangulia. Sa njaa kwa sababu imetangulia, unasema huu uzaliwa wa kwanza kitu gani? Mimi nahitaji chakula cha sasa hivi. So unauza uzaliwa wako wa kwanza kwa Yakobo. Ikija kufika majira ambayo baba anataka kuachilia baraka, hauzipokei baraka kwa sababu uzaliwa wako wa kwanza ulishauuza. This is what has been happening to many, many of us. Katika majira ambayo yamewekwa chini ya mbingu, wengi hawajui ya kwamba okay, tuko kwenye majira yapi sasa hivi. Watu wanakuwa unaishi tu randomly. Let me speak to someone. Mara nyingi Mungu anasema na watu kupitia ndoto. Kuna watu shetani anaenda anafunga ufahamu wako.
Aishi kufunga ufahamu, anafunga mpaka malango yako ya ndoto. Kwa hiyo ina maana hata majira yanapofika you cannot even notice, huwezi kujua. Wanakupita watu ambao wangeweza kukusaidia na hujui. Anakuja mme wako, you cannot even recognize huyu ndio mme wangu. Anakuja mke wako, you cannot even recognize this is my wife. Anapita na anaolewa. Remember the other time tulikuwa tuna discuss kuhusu habari za ndoa, nikasema hivi, kwa habari ya ndoa Mungu hawezi kukulazimisha kwamba huyu ndio mke wako au huyu ndio mme wako, huyu ndio mwenyewe lazima. No. Ni majira ambayo Mungu anakuwa ameyakusudia, na hayo majira yanapokuwa yamekusudiwa, wanaletwa watu wa namna hiyo ambao watakufaa. Kama hauko connected katika ulimwengu wa kiroho wakati huo, mwanaume atakuja kwa sababu hafanani, mwanamke atakuja kwa sababu hafanani na aina ya mtu ambaye wewe unamtaka. Utamuondoa na utamfukuza na ataondoka, na majira yatapita na utakaa muda mrefu mpaka kuja kitu cha namna hiyo tena kijirudie. Maandiko yanasema kwa habari ya Eliezeri alipotumwa kwa habari ya kwenda kutafuta mke wa Isaka, alifika mahali akaomba, Mungu nijalie kumpatia bwana wangu mke. So macho yake alifunguliwa wakati anamuona moja kwa moja, amemwangalia tu Rebeka papa, akajua huyu ndio yeye. Which means Rebeka angeweza kuja kisimani akachota maji akafanya kila kitu, na Eliezeri akabaki hapo hapo, yuko anasema da, sasa hapa inabidi nitoke hapa niangalie kama naweza kupata binti mzuri kwa ajili ya bwana wangu. Kumbe majira ya kumpata yule mtu yalishafika na yule mtu alikuweko. Wanaojua habari za majira huwa wanajua mpaka vitu vya kufanya, wanajua vitu vya kusema, wanajua mambo ya kuzungumza ili kusudi kwamba wapate kuyateka hayo majira na kila kitu kiendelee. Maandiko yanazungumza juu ya habari ya wana wa Isakari. Wana wa Isakari. Okay, let me read that scripture. I did not prepare. This is by the Spirit. Roho Mtakatifu atatusaidia. Saliko barava sobrenda kai levrande gozgedeliatai. Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12. Roho Mtakatifu nisaidie. Mstari wa 32, maandiko yanasema hivi: na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israel wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Wana wa Isakari walikuwa wanajua mambo gani ambayo Israel wanatakiwa kutenda kwa wakati huu. Majira haya nini tunatakiwa kufanya sasa hivi? What are we supposed to be doing right now? Vitu gani ambavyo tunatakiwa tuvifanye sasa hivi? Kwa sababu usipojua nini cha kufanya, you cannot prosper. Kwa kila kitu kimefungwa katika nyakati. Maandiko yanasema wana wa Isakari walikuwa wanajua nyakati. Ina maana kwa kujua tu nyakati, zile nyakati ambazo walikuwa wanazijua, Hizo nyakati ambazo walikuwa wanazijua zilisaidia taifa zima la Israel kujua namna gani wanaweza kwenda. So katika huruma zake, katika upendo wake, katika rehema zake, Mungu ametusaidia sisi tuliomjua yeye kupata kujua nyakati na majira kwa kadiri ya rehema zake na huruma zake. Roho Mtakatifu nisaidie. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, andiko anasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mstari wa 10 anasema hivi, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, kwa maana Roho yachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Nao kitu gani nataka kusema? Mungu katika huruma zake, katika upendo wake, katika yale yote ambayo ameyafanya, yeye kama yeye, katika upendo wake na rehema zake, licha ya kuwa kuna mambo ambayo, licha ya kuwa kuna nyakati ambazo wanadamu hawajui vitu, sawa, na kuna nyakati ambazo wanadamu wana uwezo wa kujua vitu, Mungu kwenye rehema zake na huruma zake ameachilia kujua kwa vitu au wanadamu kujua vitu hata katika mambo ambayo wanadamu hawakutakiwa kuyajua. Kwa kwenye huruma za Mungu na kwenye rehema za Mungu, Mungu ameachilia ufahamu ambao ni hekima ya Mungu ili wanadamu wapate kujua kwa habari ya majira, kwa sababu yeyote anayeishi katika majira na afahamu kitu gani kitakachotokea katika majira hayo ni sawasawa na mtu ambaye ni mfu. Haelewi atazikwa wapi, wala haelewi mwili wake utafanyiwa nini, hana anachokijua.
Ni sawasawa na mtu ambaye siku yake ya kufika au wakati wake wa kufa utafika na hana anachokijua. Mungu kwa rehema zake, kumbuka nimekwambia hivi, tunajifunza kwa habari ya upendo na huruma za Mungu katika nyakati zilizoamliwa. Nyakati zote ambazo Mungu ameziamuru, hakuna mtu anaweza kuzibadili. Hakuna mtu anaweza kuzibadili. Kwa hizo nyakati, kwa sababu ziliandaliwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu aliandaa kwamba kutakuwa na nyakati hizi na hizi. Ziko nyakati ambazo mwanadamu hata afanye nini hawezi kuzijua, na kutokuzijua kwake sio shida, sio shida, kwa sababu namna mtu ajue asijue, God does not care. One thing he knows ya kwamba kila alichokiweka lazima kitimie kwa kadiri ya majira na nyakati. So mwanadamu wa kawaida ana uwezo wa kutambua tu majira na nyakati ambayo yamewekwa wazi, ana uwezo wa kujua yale yaliyofichika. Mungu kwa upendo wake na kwa rehema zake ameyaachilia kwa watoto wake peke yake wampendao, ili wapate kuyajua hayo majira na nyakati, ili wawe na advantage ya mbele zaidi ya kufanikiwa na kuweza kupokea vile vitu ambavyo wengine hawawezi kupokea. Hakuna kitu kibaya kama unaenda mahali na mahali unapoenda wewe haujui ya kwamba biashara unaenda kuifanya katika eneo unaloenda kufanya biashara, unaenda katika kipindi cha mvua. So unaenda kufanya biashara katika eneo ambalo ni kipindi cha mvua. Watu wa hilo eneo wote hawafanyagi biashara wakati huo. Wanajua hiki sio kipindi cha kufanya biashara. Wewe unanyanyuka na biashara yako unaenda kufanya biashara wakati huo wa mvua, utapata hasara. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho huna unachojua kuhusu majira na nyakati. Hakuna kitu kibaya kama kuweka urafiki. Sio kama unanielewa. Kuweka urafiki au kufanya biashara na mtu ambaye kwenye majira na nyakati alizonazo ni majira na nyakati ambazo anatakiwa kuanza kulia kupitia vitu vigumu. We hujui. So unasema nataka kufanya biashara fulani, kumbe mwenzako majira yanayomjilia wakati huo ni majira ya kufilisiwa. We hujui, unaingia mkenge. Nasema huyu ni mtu nataka kupatana naye. The moment mnapatana naye, hasara yake ni hasara yako pia, kwa sababu umeingia kwenye majira yake. Umeingia kwenye majira yake. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Marko 13, let me check. Marko 13. Roho Mtakatifu nisaidie. Marko 13 mstari wa 18, maandiko yanasema hivi. Taanzia mstari wa 14, anasema hivi: lakini mlionapo chukizo la uharibifu likisimama pasipo lipasa, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Huyu ni Roho wa Mungu sasa anaachilia siri ya kwamba mkiona kitu cha namna hii, walio Uyahudi wakimbilie milimani. Anasema hivi, na mtu aliye juu ya dari asishuke, wala asiingie kuchukua kitu nyumbani mwake. Naye aliye shambani asirudi nyuma kulichukua vazi lake. Lakini ole wao wenye mimba nao wanyonyeshao siku hizo. Ila ombeni, mstari wa 10 anasema, ila ombeni yasitokee hayo wakati wa baridi. Do you get what the Bible is trying to say? Maandiko yanazungumza ya kwamba kuna majira ambayo yatatokea na watu wanapewa siri kwamba ise, mtakapoona kitu cha namna hii mjue ya kwamba haya majira yametokea. So mtu aliye shambani asirudi nyumbani, asirudi nyuma kulichukua vazi lake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Mnaambiwa kabisa okay, kuna majira fulani ambayo majira haya yanapotokea kitu hiki hutakiwi kukifanya. So imagine. Hiki kitu nilimsikia mtumishi mmoja alikuwa anazungumza, na wakati huo nilikuwa sielewi, sasa hivi naelewa. As I speak right to you right now, naelewa kitu alikuwa anazungumza. Watoto wanaozaliwa, kila mtoto anapozaliwa, mtoto anatakiwa kuzaliwa kwa kadiri ya makusudio ya Mungu, kwa kadiri ya majira ambayo yanafuata katika eneo na huo wakati ambao umeamriwa tayari katika dunia. Una uwezo wa kubeba mimba. Na wakati unabeba mimba, unachukua mimba kipindi ambacho msimu unaofuata kwenye maisha yenu ni msimu wa dhiki. Do you get what I'm saying? Ni msimu wa dhiki na unabeba mimba. So kwa sababu hukumsikia Mungu, ulisema tu like okay, let me just continue, hivi ni vitu vyangu, najua mimi this is my wife, nani atanipangia? Mke ni wangu, hakuna mtu akunipangia. Mnachukua mimba kipindi ambacho kinachofuata mbele ni dhiki. Trust me, inawezekana kabisa mke akafa au mtoto akafa na mkaanza kumlaumu Mungu, kumbe shida ilikuwa ni nyie, kwa sababu hamkujua majira yanayofuata kwenye maisha yenu. You did not know. Hamkujua majira yanayofuata.
Maandiko yanasema hivi, Waefeso 5:16. Acha tunani, twende kwenye tuanzie 15 alafu twende 16. Waefeso 5:15 16 anasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Hekima ya Mungu iko ndani ya rehema za Mungu. Mungu anapokurehemu anakupa hekima ya kutambua kitu gani ukifanya wakati gani na kitu gani usikifanye wakati gani. Yawezekana muda umeisha, lakini you are still bado unazunguka kwenye eneo lile lile, unacheza kwenye eneo lile lile pasipo kujua ya kwamba wakati unaofuata kama utakukuta ukiwa kwenye eneo lile lile au engo hiyo hiyo, kitakacho kutokea wewe sio kitu cha kawaida. Wakati Shadrach, Meshach na Abednego wanaenda kutupwa kwenye moto, majira yao yalipofika ya kwenda kutupwa kwenye moto, do you get what I'm saying? Majira yao yalipofika, Daniel alikuwa ameisha ama, alikuwa kwenye ulimwengu mwingine, alikuwa pamoja nao. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Daniel 1, Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walichukuliwa wakati mmoja, lakini ilipofika wakati wa kutupwa kwenye moto, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa level ya chini kiasi ambacho amri ilikuwa inawahusu, haikumuhusu Daniel. Kwa majira hayo yalipofika, wao ndio waliotupwa kwenye moto. Daniel ya kutupwa kwenye moto. Kwa nini? Kwa sababu level yake alishapanda kiwango. How about? Vipi kuhusu wewe? Ya kwamba Mungu kuna vitu anataka kukusaidia. Eneo lilopo, majira yanayofuata katika ulimwengu wa mwili ni majira ya kipindi cha mvua ambazo zitaleta mafuriko kwa sababu ya dhambi. Nilikwambia kuna majira ambayo yanakuja kutokana na dhambi na kuna majira ambayo yanakuja kutokana tu na makusudi vile Mungu ambavyo aliamua. So kuna majira ambayo yanakuja ni ya mafuriko. Katika haya majira ya mafuriko, you did not prepare, na mfumo wako wa maisha bado ni ule ule. So bado unaishi katika sehemu ambayo wanaita ni maeneo ya maporomoko. You love God, unampenda Mungu. God is your friend. Sasa Mungu mimi nakupenda, wewe ni kila kitu. But guess what? Unaishi kwenye maporomoko. So majira kama haya yatakapokuja, kwa sababu bado you have not graduated, kwa sababu bado hujahama kutoka eneo ulilopo, utateseka pamoja na wanaoishi kwenye maporomoko. You will suffer with them. Utateseka pamoja nao. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa damu na nyama, katika ulimwengu wa damu na nyama haujapanda level uliotakiwa kupanda. Kuna maeneo ukipanda, kuna vitu sio prayer point. Kwa hiyo yawezekana Mungu ameshaweka majira na ni wakati wako kabisa kwamba okay, sasa hivi you need to grow. Unatakiwa kukua kutoka hapa kwenda hapa. Sehemu ambayo wewe utakuwa ni mtu wa simu moja. Maombi ya watu wengine, wakati wenzako wanaomba Mungu tukomboe, tutoke kwenye hiki kitu, wewe una uwezo wa kuwa na maombi mengine kabisa, Mungu akomboe. Badala ya kukomboe unakuwa unasema Mungu akomboe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesha kuhamisha kulingana na majira na nyakati. Maandiko yanasema tuwe kama wenye hekima tukiukomboa wakati, kwa sababu nyakati tulizonazo nini ni za uovu. Kila kitu kiko programmed tayari. Tulikuwa tunasoma the other day, nikawa nawaambia kwa habari ya ndoa, maandiko yanaposema vijana msichochee mapenzi kabla hajaona yenyewe, kwenye kile kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Nikasema hivi, kuna wakati ambao mtu anatakiwa awe ameshaolewa, kuna wakati ambao mtu anatakiwa ameshaoa. Wakati ukipita, sikiliza, ukipita wakati ambao ulitakiwa uwe umeshaolewa, huo wakati ukapita, Ukajikuta uko kwenye mfumo wa kuteseka na maisha na bado hujaolewa, majaribu yakija kwako yanakuwa mazito kuliko mtu ambaye ameolewa. You are not married the time you are supposed to be married. You are not, you are supposed to marry. Ulitakiwa kuoa miaka miwili iliyopita. Kuna kipindi ulitakiwa kupita, na hicho kipindi ulitakiwa kupita ukiwa na mke wako, lakini kwa sababu mke hayupo utapita mwenyewe. And you are wondering, hii kipindi kwa nini ni kizito? Ni kipindi ambacho kilikusudiwa upite wewe na mwenzako, sio wewe peke yako. Lakini kwa sababu hukujua majira na nyakati, yaliyotokea yakakuumiza, yaliyotokea yakakutesa. Ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Zaburi 46, I'm just trying to help you. Kitabu cha Zaburi 46 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza kabisa. Zaburi 46 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Na upigia mstari wakati wa mateso. Kwa nini Mungu asikuokoe? Kwa nini Mungu aache asilete wakati wa mateso?
Asema tu wewe ni mwanangu nakupenda sana, sileti wakati wa mateso. Wakati wa mateso hautakiwi kuja kwako. No, wakati wa mateso utakuja tu. Kwa sababu huo wakati wa mateso umeshaamriwa. Whether you are there or you are not there. Uwe unataka uwe hutaki, wakati wa mateso utakuaffect. Kitu gani kitakachokusaidia? Unamjua Mungu. Kwa sababu unaujua upendo wa Mungu, kwa sababu unajua rehema za Mungu, Mungu atakusaidia wakati huo wa mateso utakapokuja. Maandiko yanatuambia Farao akaota ndoto. Alipoota ndoto, aliota ndoto ya kwamba kutakuwa na njaa miaka mingapi? Miaka 7. Kwa kuna miaka 7 ya shibe na kuna miaka 7 ya njaa. Now, hii miaka 7 ya njaa na ya shibe iko kwenye vipindi. Now, sisi tunaweza tusijue kwa nini hicho kipindi kimekuja. Yawezekana kuna watu walifanya dhambi, kuna laana ikatoka kabla, na Mungu akaamua kwamba okay, kwa sababu hii kipindi hiki lazima kitokee katika juu ya uso wa nchi. Watu wote wa Misri mtakuwa na miaka nisikilize, ngoja nizungumze na wewe hiki kitu. Mungu akusaidie kujua. Asante Roho Mtakatifu. May God help you to understand these things. Mbingu una uwezo, maandiko yanasema kila apandacho mtu ndicho atakachovuna, right? Sawa, mbingu zina uwezo wa kukaa na zikaamua juu ya amri ya adhabu kwa mtu fulani au kwa watu fulani, ya kwamba kutakuwa na kipindi fulani kwa sababu ya kosa mlilolifanya, kutakuwa na kipindi fulani cha mateso kwenu. Kama yule mfalme, sikumbuki alikuwa anaitwa mfalme nani, ambaye Mungu aliamuru kwamba kuna vipindi vitapita na atakuwa na akili kama za mnyama, na vipindi vilipita juu yake, na alikuwa mnyama kweli, alikuwa anakula majani. Vilivyoisha akarudi ikulu tena, kwenye kitabu cha Daniel. Sikumbuki ni kipindi cha Dario au alikuwa ni mfalme nani. Kwa wale ambao wanakumbuka, mnaweza kunikumbusha hapa kwa kuandika andiko. Do you get what I'm saying? Inawezekana kuna vipindi ambavyo tayari vimeishaamriwa kwa mtu fulani, uovu wake umejaa, ya kwamba aisee, kwa kadiri 1 2 3 4 5 huyu mtu anatakiwa apite kipindi hiki. Na wewe hujui, maskini ya Mungu. You have no idea. Umeona tu ni kijana handsome anapita mtaani na nini, unasema this one is my hubby. Huyu ndio mume wangu. This is the time. This is the season. Unajichanganya. Ukishajichanganya mnaingia tu kwenye ndoa, mabalaa yanaanza. You're wondering shida ni nini? Kumbe katika ulimwengu wa kiroho kuna hukumu ilishaachiliwa juu ya huyo mtu na ilikuwa inasubiri wakati ufike tu. Huo wakati unapofika lazima itimizwe juu yake. Atapalangana, atapigana, ataruka kushoto kulia, atafanya anachokitaka, lakini mpaka hivyo vipindi vyote vitimizwe. Na vitakapotimizwa imeisha. Chukulia mfano. Na huu mfano ukuingie vizuri katika ufahamu wako, okay? Chukulia mfano, maandiko yanasema ya kwamba Mungu anazungumza na Abraham katika kile kitabu cha Mwanzo, sawa? Anamwambia Abraham, nataka ujue ya hakika ya kwamba uzao wako wataenda utumwani kwa kipindi cha miaka 400. Baada ya miaka 400 nitawatoa. Do you get what I'm saying? Miaka 400. Baada ya hicho kipindi cha miaka 400 nitawatoa. Sasa chukulia mfano, wewe ni binti tu, umeolewa na mtu ambaye ni Muisrael. You have no idea. Hujui kitu gani kitakachokuja kutokea. You engage yourself. Unapojiengage na huyu mtu, kinakuja kupita hicho kipindi cha miaka 400. Trust me, utaingia utumwani pamoja naye. Si ni mume wako? Mnaingia utumwani wote. You have no idea kuna watu wangapi huko. Unawaona tu wanatembea lakini hujui vipindi vinavyofuata kwenye maisha yao. You have no idea. Na sisemi hivi vitu ili ukimbie kipindi au ukimbie mtu, no. Sometimes kuna vipindi vina uwezo wa kuja kwenye maisha yenu. Yeah. Asante, Bupe ananikumbusha hapa yule mfalme ambaye vipindi viliamliwa juu yake, vipindi alikuwa ni mfalme Nebukadnezar. Na hata ukisoma kwenye kile kitabu kile kile cha Daniel sura ya 9 kama sikosei, Daniel chapter 9. Let me read this one. Nataka tu kukujenga ili upate kuelewa kwa habari ya hivi vitu. Aha, yes, maandiko anasema hivi, Daniel 9:2 anasema hivi, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. That means Yerusalemu walitakiwa kukaa wakiwa kwa kadiri ya mbingu. Mbingu zimeamua kwamba Yerusalemu utakaa ukiwa kwa miaka 70. That means kama hauelewi ya kwamba Yerusalemu watakaa ukiwa kwa miaka 70, una uwezo wa kuingia kufanya biashara na Yerusalemu na ukapata hasara. Kwa sababu ndani ya kipindi cha miaka 70 ambayo ukiwa wa Yerusalemu umeamriwa, hakuna biashara yoyote itakayofanyika kwenye hilo eneo. Ni ukiwa tu, hakutakuwa na wateja.
Sijui kama unaelewa Mungu anajaribu kusema nini na wewe. That's why you need the mercies of God. Ndio sababu unahitaji huruma za Mungu katika kipindi hiki ambacho, katika vipindi ambavyo vimeamriwa juu ya nchi, kwa sababu viko vipindi ambavyo unavijua na viko vipindi ambavyo huvijui, na katika vipindi vyote ambavyo huvijui unamhitaji Mungu ili apate kukusaidia kujua ya kwamba hiki kipindi nitasaidika vipi. So usipojua na usipokuwa na msaada kutoka kwa Mungu, hivi vipindi vitakuwa ni vigumu kwako. Only God knows. Wanaomjua Mungu wanaelewa ya kwamba hata mauti huwa haiwajii kichwa kichwa. I have seen this so much time. Nimeiona hii mara nyingi. Binti anaenda I don't know kwa nini naongea kwa habari ya ndoa. Mungu awasaidie. I say kuna mtu hapo usaidike. May the Lord God help you. May you never marry wrong. Not only marry wrong. Sio tu kuoa katika namna isiyo sahihi au kuolewa katika namna isiyo sahihi, lakini kuna kitu hapa nasikia na you need to hear it. Nimeona mabinti wengi au vijana wengi, unaenda kuoa au unaenda kuolewa, baada ya kumaliza tu kuolewa, mnakaa mwaka mmoja mwanaume anakufa. Sijui kama mliona hicho kitu miaka miwili iliyopita. Binti anaolewa kama leo, baada ya miaka miwili mwanaume anakufa. So umeingia ujane na wakati it was not something that you expected. Haukuwa unajua majira yanayofuata kwa mtu ambaye umeingia naye kwenye mahusiano. You don't know what is going to happen next. Ungekuwa na urafiki na Mungu, ungekuwa unafahamu juu ya upendo wa Mungu, ungekuwa una mahusiano na Mungu, God would have told you, sikiliza, mume wako anaondoka, au this man is going to die whether you like it or not. Do you get what I'm saying? Sikiliza, kuna watu I'm sorry, I'm speaking so tough things. Kuna vitu naongea vigumu sana and you won't be able to understand. May God give you the grace to understand. Mungu akupe neema ya kuelewa. Kuna watu hata ukiwaombea, kuna watu hata ukikemea, kuna watu hata ukifanya nini, amri ya kufa kwao imeisha amriwa. They have to die. Like in heaven they have sat kwamba huyu lazima aondoke. Let me help you. Acha nikusaidie. Umesoma kwa habari za Ruben. Yeah? Umesoma kwa habari ya Ruben. Ruben alilala na mama yake. Alilala na mke wa Yakobo ambaye ni baba yake. Alipolala baba yake akamlaani akasema, Ruben usiwe mkubwa. Akaondoa ukuu kwake. Akamwambia Ruben hautakuwa mkuu na uzao wako uwe mchache. That means watu wote wanaozaliwa kutoka kwa Ruben tayari kuna death statement, kuna muhuri wa mauti katika vichwa vyao ya kwamba hawatakiwi kuwa taifa kubwa, hawatakiwi kuwa wengi, hawatakiwi kukua. Kwa nini? Kwa sababu mauti iko juu yao. So wewe unaingia unampenda huyu mwanaume na anampenda Mungu, maskini ya Mungu, lakini tayari there is a death statement, na hiki kitu it cannot be undo unless God has released, mpaka pale Mungu ameachilia rehema na huruma. So wewe hujui maskini ya Mungu ni kijana tu nampenda, kumbe katika ulimwengu wa kiroho hawa watu hawatakiwi kusogea. Mungu ameapa kwamba these ones they need to end. Nimeapa kwamba lazima niufute huu ukoo juu ya uso wa nchi. Kwa nini? Kwa sababu ya mababu na mababu zao waliwahi kumkosea Mungu. So kuna laana juu yao na Mungu ameamua kuwipe out. Kwa miaka yao kwanza inakuwa michache. You don't know. Kitu usichokielewa ni hicho. So unaingia kichwa kichwa and you are wondering, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwanaume ameondoka, amekufa. Now listen, let me tell you something. You can get another man, you can be remarried, okay? But after being remarried, unapokuwa umeolewa tayari you have a heartbreak, tayari una moyo uliovunjika kiasi ambacho you don't know even how to love again. Hujui tena kupenda. So una uwezo wa kuingia ukajikuta hii ndoa nyingine tena inakuharibikia. Kwa nini? Kwa sababu every time you remember about the man, the man was so good. He was too good for you. But guess what? Hukuona wala hukujua what was coming next. Hukujua. You did not know. This is why the mercies of God huwa zinatusaidia kwenye kila kitu. Kwenye kila kitu tunachokifanya. You are about to cast the net. Umekaribia unasema leo nataka kusafiri. Kitu usichokijua ni kwamba kuna siku wewe una uwezo wa kupanga safari. Siku uliyopanga safari kuna mahali pameandaliwa mauti. Okay. Let me speak. Niliongea mwanzo nikasema hivi, kuna majira ambayo yameamriwa tunayoyajua na kuna majira ambayo yameamriwa tusiyoyajua.
Wangapi wanafahamu ya kwamba Mungu anaweza achilia laana katika nchi? That means kama Mungu ameachilia laana katika nchi, sawa, mkono wa shetani una nguvu kwenye hilo eneo. That means inawezekana katika mwezi wa 12 au mwezi wa 6 au mwezi fulani fulani, eneo fulani, kuna watu wanatakiwa watolewe kafara kwenye hilo eneo. Wewe you are not involved, hauhusiki kabisa na hiyo kafara, lakini kwa sababu mkono wa shetani umeruhusiwa kwa sababu ya laana iliyopigwa kwenye hilo eneo, kila mtu atakayesafiri siku hiyo lazima afe kwenye hilo eneo. God has been Mungu anakusaidia, anasema listen, I show you mercy, don't go. I heard a story, nilisikia habari ya mchungaji mmoja, he was a man of God, alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri tu, and anazungumza na prophet, a prophet of God. The prophet of God akazungumza naye akasema, huyu jamaa alikuwa ni mfanyabiashara na aliitwa, let's say aliitwa kwenda Morogoro, sawa? Aliitwa kwenda Morogoro, na alipoitwa kwenda Morogoro, aliitwa Morogoro kwenda kukutana na waziri mkuu. Do you get what I'm saying? Alipoitwa Morogoro kwenda kukutana na waziri mkuu, siku tatu kabla ya hicho kikao, do you get what I'm saying? Aliota ndoto, na ndoto aliyoota, aliota anapata ajali ya gari. Kwa alichokifanya akapiga simu kwa huyu mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akamwambia, nimekuombea, lakini licha ya kukuombea naomba usisafiri, au kama unataka kusafiri, safiri kwa kutumia ndege, usisafiri kwa kutumia gari. Akamwambia hapana, hii appointment ni muhimu sana, mimi nitakachokifanya nitasafiri na dereva wangu, tutaenda mwendo mzuri. Do you get what I'm saying? Mwendo mzuri, nitaendesha taratibu. Kwa sababu nitaendesha taratibu, hakuna ubaya wowote utakaotupata. They prayed, wakaomba, wakafanya kila kitu, but mpaka siku anaondoka, mke analia, anamwambia mme wake don't go. Do you get what I'm saying? Anasema no, hiki ni kikao kizuri sana, huyu waziri nimemuinda kwa muda mrefu, hii ni deal kubwa, nikiipata kampuni itafanikiwa, so allow me to travel. Mwanamke analia, why? Because ameshaona kitu ambacho Mungu alisema. A prophet, mtumishi wa Mungu ameongea naye na yeye amemwambia, bwana sikiza, kama ni kusafiri, safiri kwa kutumia ndege, chukua ndege mbili, yani kwamba chukua ndege kwa sababu eneo alilokuwa anatakiwa kwenda ilikuwa hakuna ndege ya moja kwa moja, inabidi aunganishe. Anasema hivi, yawezekana ni gharama, safiri pita Mwanza, chukua ndege ya kutoka Mwanza kuja Morogoro, kama ni hivyo bora utumie ndege mbili kuliko kwenda na, kwa sababu Mungu amesha kuonesha, so usiende na gari. Jamaa akasema tutaendesha mwendo mzuri, wakaondoka. Nusu saa baadaye, masaa mawili baadaye, masaa manne baadaye, wanapigiwa simu. Hello, yes, there is an accident, kuna ajali imetokea na dereva pamoja na abiria waliokuwepo ndani ya gari hii na wamekufa wote wawili. Aliumia sana. Nao mtumishi wa Mungu anasema hivi, kitu kilichoniumiza zaidi ni kwamba hiyo appointment aliyoenda kumuona huyo mtu, sawa, hakufanikiwa kumuona huyo mtu kwa sababu huyu jamaa alipata ratiba ya bize, kuona akasafiri, afu akawatumia message kwamba aisee, pole nimesafiri. A man died kwa sababu hakujua ya kwamba majira yaliyokusudiwa sasa hivi ni mauti kwenye eneo fulani. Ili eneo kuna mauti na imekusudiwa, whether uende wewe au usiende wewe. Those people who operate in the prophetic, they will tell you, tumeona tukio fulani. Watu ambao, okay, wangapi wanaelewa kwa habari ya lile jengo la Kariakoo? I'm sorry kama ulipoteza mtu kwenye habari ya Kariakoo na nini and all these things. I'm so sorry for you if you lost. But kuna watu Mungu alishawaambia kwa habari ya hilo jengo. Kwa namna yoyote, kuna watu waliota ndoto, kuna watu waliona maono, kuna watu Roho Mtakatifu aliwazuia. The same same day, don't go. Na huwa wanaenda na kurudi. They were stopped. Don't go. Why? Kwa sababu sio wewe. Yawezekana hukumu imeshapita kwenye hilo eneo kutoka mbinguni. Majira yameshaamliwa kwamba wakati fulani, siku fulani, lazima kitu fulani kitokee. So you are not part of it. Ukijiingiza kwenye hiyo kitu utapata hiyo shida. So huruma za Mungu katika majira ni kubwa sana, na lazima ujue ya kwamba katika kila majira huwa kunakuwa na huruma za Mungu na upendo wa Mungu ili kukusaidia upate kujua. Nataka tuone vitu vichache tu, huruma za Mungu zina uwezo wa kuplay role kubwa kiasi gani katika majira na nyakati. First of all, huruma za Mungu zina uwezo wa kufanya kazi ya kurejesha. Huruma za Mungu zina uwezo wa kukurejeshea. Maandiko anasema hivi kwenye ule mstari wa Yoeli 2:25, anasema hivi, nami nitawarudishia hiyo miaka. Nataka upige dash hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tununu.
Jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. 26 anasema hivi, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Joeli 2:25 anaongea juu ya kurudisha miaka, nyakati. Ina maana kile kitu nilichokuwa nazungumza na wewe na kuambia kwamba kuna majira na nyakati ambazo Mungu alikuwa amezikusudia kwa ajili ya vitu fulani. Shetani anaweza kuwa aliziiba. Yawezekana kuna distraction ilitokea. Mungu kwa upendo wake na rehema zake anaahidi ya kwamba atakurudishia hiyo miaka, kwa sababu unapoibiwa miaka, umeibiwa maisha, umeibiwa uhai. Shetani anaweza kuiba miaka kwa ugonjwa. Shetani anaweza kuiba miaka kwa kukuwekea sumu. Do you get what I'm saying? Like, wakati ambapo ulikuwa unatakiwa uprosper, inakuja inawekwa sumu, unakaa kuuguza huo ugonjwa. Unakaa kuuguza huo ugonjwa, unakaa hospitali kwa miaka mingi, kwa siku nyingi, ukiuguza unapishana na miaka. Maandiko yanasema hivi, tuwe wenye hekima katika kukomboa nini wakati. Kila wakati, kila siku unapoamka kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia. Maandiko yanasema tunapoomba tuombeje? Mungu atupe nini mkate wetu wa kila siku. That means kila siku kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili yetu. Kila siku uko mkate kwa ajili ya siku husika. Wakati Israeli wanaokota mana, ilikuwa ni kila siku wanaokota ya kuwatosha siku hiyo. Ina maana kila siku kuna kitu ambacho Mungu amekuandalia. Kila siku unapopoteza siku, kila siku unapoibiwa siku, kuna kitu katika ulimwengu wa kiroho kwa kadiri ya majira kinakuwa kimeibiwa, na kikiibiwa kina affect vitu vingi sana kwenye maisha yako. Mungu kwa upendo wake na rehema zake anao uwezo wa kurudisha kilichoibiwa katika majira yako, katika nyakati zako. Kuna watu ulitakiwa kujifungua salama. Do you get what I'm saying? Ulitakiwa kujifungua salama. Shetani anakulia timing. Anasema okay, ili kudeal na afya ya mtoto na uzima wa mtoto, mama anatakiwa kuingia kwenye koma kwa kipindi cha mwaka mzima baada ya mtoto kuwa amezaliwa. If you don't know what to do, kama hujui kitu cha kufanya, I'm telling you, miaka itaibwa hapo. Kitu ambacho kilitakiwa kitokee kwa mtoto, it won't happen. Why? Because miaka yako iliibwa wakati ulipopigwa na koma. Mungu anasema atarudisha miaka. These are mercies of God. Tulijifunza kwa habari ya upendo wa Mungu, tukajifunza pia kwa habari ya rehema za Mungu. I'm showing you what God can do. Mungu ana uwezo, haijalishi, yamkini umeibiwa miaka, yamkini kuna vitu umevipoteza, yamkini kuna mambo ambayo yameisha haribika kwa sababu hukuweza kujua nyakati, hukuweza kujua majira. God says he will restore. Anasema atarudisha miaka iliyoibiwa, iliyoliwa. So in the mercies of God, God can restore. Mungu ana uwezo wa kurejesha. Namba mbili, Mungu ana uwezo wa kuongoza ili usipoteze majira, ili usiingie kwenye matatizo, ili usijichanganye. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Paulo alitaka kwenda kuhubiri mahali fulani wanapaita Asia. Alipotaka kwenda kuhubiri kule, Roho Mtakatifu akamzuia kwamba do not go to Asia, usiende Asia wakati bado. Na walipoendelea kukaa pale, wakapewa maelekezo waende Makedonia. Mungu alizungumza kwa Roho wake Mtakatifu akawazuia kwamba okay, don't go, msiende Asia. Sometimes you feel like mimi kwa sababu nina uwepo wa Mungu na upako na uwezo wa kwenda kila sehemu. No, kila kitu kina majira na wakati wake. Kuna wakati una uwezo wa kwenda sehemu ambayo ndio unatakiwa kwenda, lakini wakati sio sahihi, majira sio sahihi. So Mungu kwenye huruma zake atakurehemu na atakusaidia ili usiende kwenye hilo eneo katika kipindi hicho. Kwa wakati huo atakuonya, atakusaidia. So God in one way or another he will direct you. Mungu atakuongoza kwamba pita hapa, pita hapa. It can be a long time, lakini kitu usichokijua ni kwamba katika huo wakati wote ambao Mungu anakuongoza kuna kitu anachokifanya kwenye majira na wakati. Ina maana kama ukiingia kichwa kichwa kwa kutaka kuwahi, utaingilia majira mengine au utaingilia nyakati nyingine ambazo tayari zimekwisha kuamriwa na kuwekwa na utaweza. Some people, kuna maono Mungu alikupa na alikusemesha labda kuhusu biashara, kuhusu kitu fulani, kwa sababu kutaka kutulia miguuni pa Mungu ili kutaka kujua ya kwamba namna gani utafanya hicho kitu, namna gani utafanikiwa kwenye hicho kitu, ukarukia moja kwa moja. And kwa sababu hukujua majira na wakati ambayo Mungu aliyakusudia kwa ajili ya hicho kitu, do you know what happens? You fail. Unafeli. And you are wondering, kwa nini nimefeli? Mungu kunisemesha? No, haukujua majira na wakati.
Just imagine Mariam, sawa? Hajui majira wala hajui wakati wala haelewi chochote. Do you get what I'm saying? One time I remember I was reading my Bible. Maandiko yanasema Yesu akawatoroka, akaenda hekaluni, wakamtafuta. Siku ya tatu wakamkuta hekaluni amekaa anahojiana. Do you know what happened? Definitely walimweka Yesu kwenye ratiba zao kwamba huyu ni mtoto wetu, tunampeleka huku na huku na huku. Lakini Yesu kama Yesu, licha ya kuwa alikuwa ni mdogo, alikuwa anajua majira na nyakati na vitu anavyotakiwa kufanya. So wakati wamempata akamwambia, je, hamkujua ya kwamba imenipasa kwa nyumbani kwa baba yangu? That means majira yake yaliyokuwepo kwa kadiri ya vile yalivyoandikiwa, hayo majira yalimpasa yeye kuwa nyumbani kwa Mungu akiwa anajifunza. Some people, kuna vitu umeanzisha, it is true God told you, lakini majira na wakati sio sahihi, and you needed to ask God, Mungu, haya ndio majira ambayo natakiwa kufanya kitu ulichoniagiza kufanya. Kuna watu wamekufa kabla ya nyakati zao. Mungu aliweka kitu ndani yako, labda ni cha kitumishi, and all these things. Hujajifunza, hujajiandaa, unanyanyuka. You see, majira na wakati bado. So you go and begin to preach to someone who has strength, ana nguvu kuliko wewe. Kwa nini Roho Mtakatifu kupitia malaika alimwonya Yusufu akamwambia, mchukue mama na mtoto mkimbilie Misri? The time was not yet. The direction, eneo la kwenda, muda wa kwenda bado haujafika. So kwa sababu majira bado hayajafika, God will give you direction mpaka wakati ambapo majira yatafika. Kwa sababu kama majira hayajafika, when you begin that thing, you will fail, utakwama. Ni kweli Mungu alikwambia anzisha biashara ya kuuza nini? Nyanya. Lakini ni majira na wakati ambao Mungu amekwambia uuze nyanya. Maandiko yanasema wakamtafute Mungu, sawa, wakamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, licha ya kuwa hawi mbali na kila mmoja wetu, kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Now, Mungu anapotafutwa, anatafutwa kwa kupapasa. Yamkini wakati mwingine hujasikia au hujaelewa kitu ambacho Mungu amekisema. Don't rush. Usikimbilie. Ask for direction mpaka uwe na uhakika ya kwamba hiki kitu Mungu alichokisema ndicho chenyewe. Kuna watu wengi hapa mmeanzisha vitu. Do you get what I'm saying? Na hivi vitu mlivyovianzisha, they died. Not because, sio kwa sababu Mungu alikuwa hataki, sio kwa sababu Mungu alikuwa hapendi, sio kwa sababu Mungu hakuambia no. Mungu aliwaambia, lakini majira na wakati kwa ajili ya hicho kitu hayakuwa yamefika. So kwa sababu yalikuwa hayajafika, nguvu iliyotakiwa kufanyika au kutokea kwenye hilo eneo haikutokea. So unakuta umetembea, umefanya kwa nguvu zako mpaka umechoka. Jesus was very perfect. Yesu alikuwa so perfect kiasi ambacho kila alichokifanya alikifanya kwa wakati. Yalipofika majira na wakati wa yeye kubatizwa, ndio alienda eneo la kubatizwa. Kwa hiyo Yohana alikuwa ameshabatiza sana, amebatiza sana watu, Yesu hajafika bado. Ulipofika wakati wake wa kubatizwa, akaenda kubatizwa. That means angeenda wakati ambao sio wakati wake wa kubatizwa, angebatizwa na Roho Mtakatifu asingeshuka juu yake. Kwa angebatizwa alafu akakaa tu, no job. You are wondering like what is happening. So kwa sababu wengine huku bado tuna struggle, you need to stay in the hands of God. Unatakiwa kubaki miguuni pa Mungu ili kusudi kwamba shetani nyamaza, ili kusudi kwamba kile ambacho kinatakiwa kufanyika kifanyike kwa kadiri ya wakati. That means you get in the business kwa wakati, unapata ajira kwa wakati, unaoa au kuolewa kwa wakati, kwa kadiri ya Mungu. Kwa sababu hata ukiingia kwenye ndoa kabla ya wakati, niliona juzi kuna mtu aliandika kwamba mtu ana utoto. Listen, ukiingia kwenye ndoa kabla ya wakati na unakuta mtu labda ana utoto, I'm telling you, anaweza kuwa ni mtu sahihi, lakini kwa sababu ya majira na wakati bado huyo mtu sio sahihi, hajaandaliwa, ni mtoto. You will fail. The marriage will break kwa sababu ni mtoto, hawezi kuenda ndoa. Yawezekana ukaingia kwenye ndoa, mume ni sahihi, lakini you are not ready for marriage. When you get in there, kwa sababu kuna madarasa uliaruka, unatoka mwenyewe. Kumbe kama ungesubiri kwa kipindi ambacho Mungu amekikusudia na hicho kipindi kikatokea kwa wakati, you will get each and everything correctly. Wengi wenu hapa mtakubali ya kwamba kama kuna vitu fulani mngevipata miaka miwili iliyopita mngeviharibu au mngevichezea. Lakini sasa hivi as you have gotten it, it is the right time. Ni wakati sahihi. Kuna watu hapa ungepata magari, labda ungepata gari miaka 6 iliyopita lingekuua. Kwa sababu ungekuwa unajaza kila mtu, unaweka mafuta, unazurura mitaa yote wajue kwamba hey, wewe si ndio wewe. Lakini Mungu hicho kipindi na huo wakati Akauacha, akausogeza mbele kwa rehema zake ili kukusaidia. Listen, people of God, majira na nyakati yaliyowekwa huwezi kuyakwepa. Kitu unachokihitaji, you need God fully. Unamhitaji Mungu ili akusaidie. Huwezi kusema mimi niko hapa nataka nikwepeshe majira, huwezi kuyakwepesha. Kila kitabu cha Ufunuo sura ya 3, Ufunuo sura ya 3, mstari wa 10, maandiko yanasema hivi: kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Saa ya kuharibiwa imeshaandaliwa kwa ajili ya wote wakao juu ya nchi. Lakini inakuwaje? Mungu anaangalia walio wa kwake, anaangalia walio watoto wake ambao wamelishika neno lake, neno la subira yake, anawalinda ili watoke katika hiyo saa ya kuharibiwa. That means walio nje ya huo muda, wasiojua chochote kutoka kwa Mungu, wataharibiwa hiyo saa itakapoujilia ulimwengu. So God wants to help you in his mercy. Mungu anataka kurehemu katika huruma zake, katika fadhili zake, na anataka kukusaidia katika nyakati na majira tofauti tofauti ambayo yamekusudiwa kuujilia ulimwengu. That's why you are here. Ndio sababu uko hapa, ndio sababu unasikia hiki unachokisikia. Nao vitu gani unatakiwa kuvifanya? And I will go real quickly kwa sababu ya muda. Vitu gani unatakiwa kuvifanya ili uweze kukomaa katika nyakati na majira yote? Ya kwamba haijalishi hayo majira ni yapi, ni wakati wa kupanda utakuwa strong, wakati wa kuvuna utakuwa strong, wakati ambapo shetani amekusudia mabaya utakuwa strong, wakati ambapo kuna adhabu ambazo hizo adhabu hata sio za kwako, hazikuhusu, lakini ni nchi imeingia kwenye hilo tatizo, you will be strong. These are the keys. Hizi ni funguo zitakazokusaidia kusimama. Vitu unavyotakiwa kuvifanya ili kukomaa katika majira yote. Nimewambia kuna majira tunayoyajua na kuna majira tusiyoyajua. So yale unayoyajua you will be strong. Yale usiyoyajua pia you will be strong. Haijalishi majira ni ya wakati gani. Kuna wakati utapata ni majira ya misiba, you will be strong. Kuna wakati atakuja ni majira ambayo kuna uharibifu, biashara yako itaharibika, you will be strong. Kuna wakati atakuja majira ambayo ni ya machozi kwenye maisha yenu, and you cannot even explain kwa nini haya majira yamekuja kwetu. You cannot even explain, but you will be strong. What things, vitu gani unavyotakiwa kuvifanya? Moja, prayer. Yeremia 33 mstari wa 3, maandiko yanasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua, the things to come, vitu vitakavyokuja, yale magumu usiyoyajua, majira usiyoyafahamu, nitakuonesha. Without prayer you cannot see. Maandiko yanasema kwa habari ya Yesu, ya Yesu alikuwa ni nini? Alikuwa ni mwombaji. Every time he would pray. Yesu alikuwa anaomba every time. So hata walipokuwa wanakusudia mabaya, Yesu would know. He would just know. Alikuwa anajua tu. Anafahamu namna gani anafahamu? Anafahamu kwa sababu alikuwa ni mtu wa maombi. Kile kitabu cha Yohana 18, Yohana 18, John chapter 18, Yohana 18 mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: basi Yesu hali akijua yote yatakayompata akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Listen, Yesu asingeenda msalabani kwa wakati kama asingejua yatakayompata. He knew. Why did he knew? Because he was a prayerful man. Kumbuka sahi ametoka kwenye kuomba, so he knew kwamba wanamtafuta na alikuwa anajua yote yatakayompata. So hakuwa na haja ya kukimbia. Hakuwa na haja. Kuna wakati wewe una uwezo wa kukimbia, unakimbia majira. Ni majira ya mateso, you skip them. Kumbe hujui unachokiskip ndio msaada wako. Una skip season ya kuwa strong, unakimbia. But if you have been prayerful, kama umekuwa ni mtu wa kuomba na unakaa kwenye maombi, hata haya majira yakija, Mungu atakutia nguvu ya kusimama kwenye hayo majira, huwezi kuyakimbia. You will be strong to stand. Utakuwa na nguvu ya kusimama. Why? Kwa sababu tayari Mungu amekwisha kuandaa kwa ajili ya hayo majira. You will be strong in prayer. Yesu akajua ya kwamba okay, majira yaliyopo sasa hivi ni majira ambayo natakiwa kuteswa. Kwa sina namna hapa, siwezi kukimbia. Mara ngapi Yesu alikuwa anapita katikati yao, anaondoka na anawaacha? Ina maana kuna wakati alikuwa anawapiga upofu, hawezi kumuona. Why? Kwa sababu anajua majira bado. If you don't pray, mambo yatakujilia kama mwizi. But if you pray, if you spend time in prayers, kila kitu kinachotokea Mungu atakujulisha. God will strengthen you. Mungu atakuimarisha because you pray.
Majira yatakapotokea, haijalishi ni mabaya, ni mazuri au yamekusudiwaje, you will know what to do. Utajua vitu vya kufanya katika majira yote. Prayer, that's key number one. Key number two, neno, studying of the word, kusoma neno. Daniel sura ya 9 tumeisha soma, nitakuonesha kitu. Mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Asuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. When you study the word, there are patterns. Kuna vitu ambavyo utaviona. Mungu atakuonesha na utapata kujua kwa habari ya mambo ambayo yanakupata, yatakayokupata na yaliyokusudiwa kukupata. Utajua because you study the word. Maandiko yanasema mambo yaliyokuwako ndio mambo yaliyoko na ndio yatakayokuwako. That means mtu yote ambaye amekaa kwenye neno, kuna vitu havimtishi tena. Anaweza kuona kitu akasema najua kitakachofuata. Najua. Naona sasa hivi usiku umezidi, asubuhi inakaribia, kwa sababu nasoma neno. Najua kuna siri ambazo Mungu ameziweka kwenye neno lake. As I study the word, I know. Maandiko yanasema hivi, neno la Mungu ni hekima ya Mungu, which means Daniel alipata kujua miaka ambayo Yerusalem walitakiwa kutimiziwa ukiwa wao kupitia nini? Kwa kuvisoma vitabu. Sasa unabii na kila kitu kimeandikwa kwenye neno la Mungu. You need to study the word. Stay in the word. Kuna vitu utakuwa unaviona, you don't even bother. Unaviona. Kuna watu ukiona unajua kabisa huyu ni mjinga. Ukiangalia unajua huyu ni tapeli, ataniingiza kwenye kipindi ambacho sio kipindi changu. Watu wa namna hii watanipeleka kwenye majira mabaya. Siko tayari kuingia kwenye majira. Why? Because you will get the wisdom of God. Utapata hekima ya Mungu kupitia neno lake. Huwezi kuwa unasomewa maandiko na mchungaji wako tu. Anakuja anasoma, haya fungueni Biblia, unafungua maandiko yako, twende eneo fulani. You won't know. Huwezi kujua majira, huwezi kujua nyakati, wala hata huwezi kujua sasa hivi tuko kwenye kipindi gani, kwa sababu mambo yatakuwa yanatokea na ujui. Wiki kama mbili zilizopita tulikuwa tunaongea hapa na mtumishi wa Mungu akasema kwa habari ya matumizi ya chumvi sijui na nini na nini na nini. Guess what? Majira na nyakati tulizonazo, sawa? Watu sasa hivi wanatumia sauti kwa kutumia AI, sawa? Wanatumia AI, wanaingiza agenda kama hizo ya kwamba matumizi ya chumvi, sawa, kwenye kuombea watu, kwenye kuombea watu, na sio matumizi ya chumvi kwenye kuombea watu, kwenye kupata ulinzi ndani ya nyumba yako. Kama unataka ulinzi, weka chumvi hapa na hapa na hapa. Na wanatumia sauti, wanafanya kitu kinaitwa AI voice cloning. Yani wanafanya sauti kama ya mtu. Kwa hiyo mchungaji ambaye wewe unamwamini kabisa, ukiingia mtandaoni, unakutana na sauti yake, anakushauri kutumia chumvi, na wameyapanga vizuri. Sasa kama unayajua maandiko, utafahamu ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, na wanao uongo utakuwa ni mwingi kiasi kwamba hata wateule watadanganywa. Namna gani watadanganywa? Kama hivi. Kwa ukijua haijalishi ni nani atakayehubiri hiyo injili. Paulo anasema hata wakija malaika kutoka mbinguni wakawahubiri injili nyingine tofauti na ile tuliyowahubiri sisi, msiipokee. That means hata ukikutana YouTube na video ya mtu unayemwamini na anaongea vitu ambavyo huviamini, huna haja ya kumsikiliza huyo mtu. You don't need to listen. Kwa teknolojia imebadilika, imekuja hapa. Kwa msiosoma neno, I'm so sorry for you. It will be hard for you. Itakutesa kwa sababu utaangukia kwenye maeneo ambayo hukuwahi kufikiria kwenye maisha yako. Utapotezwa. Namba 2 neno. Namba 3 uhusiano na Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Sura ya pili mstari wa 9 na wa 10. Maandiko yanasema hivi. Okay, nitasoma wa 9, wa 10 na wa 11 ili uelewe, because this is our last point. Wakorinto wa kwanza sura ya pili 9, 10 na 11 anasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona, wala sikio alikuyasikia, wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mstari wa 10 emphasis anasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Mstari wa 11 anasema hivi: maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukusaidia Mungu anafanya nini kesho. Roho wa Mungu ana uwezo wa kukusaidia kujua. Hawezi kuficha siri kwa anaowapenda. How do I know this? Mungu anazungumza na yeye mwenyewe, anasema hivi, tumfiche Abraham. Tumfiche Abraham kwa habari ya hiki kitu tumepanga ya kwamba Abraham tutaenda kumfanya kuwa na uzao mkubwa. Tumfiche kwa habari ya Sodoma na Gomora? Hapana. So wakati nyakati na majira yamefika ya kwenda kuuharibu mji wa Sodoma na Gomora, Mungu anazungumza na Ibrahimu, anamwambia sikiliza, naenda kuuharibu Sodoma na Gomora. Ndio wakati pekee ambapo Ibrahimu alijua namna ya kuingilia. Unajua nini kilichotokea? Uhusiano na Mungu. Sasa katika majira tulionayo, anayeweza kuleta possibility ya uhusiano na Mungu ni Roho wa Mungu. That's why anasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yenu? Ya kwamba Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako anakusaidia kujua habari za Mungu zote. Mungu anataka kufanya nini kwa wakati gani? So kama haujajenga uhusiano na Roho Mtakatifu, if you have no intimacy with the Holy Spirit, na hauna mahusiano na Roho Mtakatifu, hujamtengenezea mazingira ndani yako, uwe na uhakika ya kwamba majira mengine yatakujilia katika namna ambayo utashindwa kurecover. You won't be able to recover. So Yesu wakati anaondoka anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Alafu akatuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa kutusaidia sisi wote kama tulivyo hapa, kila mmoja wetu, ili kusudi kwamba tupate kusaidika kujua majira yaliyopo ni yapi, nini kitakuja kutokea masaa 10 yajayo, nini kitatokea mwaka huu, nini kitakuja kutokea. Na Roho Mtakatifu ndo atakaye kusaidia kufahamu majira yote. Tunapoongelea upendo wa Mungu, tunaongelea rehema za Mungu. Tunapoongelea rehema za Mungu, hatuwezi kumtoa Roho wa Mungu ambaye Mungu ametupa huyo Roho Mtakatifu ili atusaidie. So even the whole topic, the whole agenda that we are discussing right now, yale yote tunayoyajadili sasa hivi, tunayajadili based on the power of the Holy Spirit, kwa kadiri ya nguvu. Maandiko yanasema huyo atawafundisha na kuwakumbusha yote na kuwajulisha yale atakayoyasikia kwa Baba. Sawa, ndio atakayoyanena kwenu. Kwa maana nyingine, kile ambacho Roho Mtakatifu anakisikia kama ajenda ya Mungu kwa mwaka huu, kwamba katika majira yanayopasa kuijilia Tanzania wakati huu ni haya, Roho Mtakatifu atakujulisha. So hata unapoomba, utaomba kwa kadiri ya kile ambacho Roho Mtakatifu amekwambia uombe. Hata unaposoma neno, utasoma na kufunuliwa na Roho Mtakatifu kwa kadiri ya majira ambayo yapo. This is the foundation, is the key point. So watu wa Mungu, haijalishi majira yatakuja ya namna gani, haijalishi uko kwenye majira gani, maombi, kulifahamu neno la Mungu na kuwa na uhusiano na Roho Mtakatifu ndio vitu pekee vinavyoweza kukusaidia ili kuwa na ushindi na kuwa mshindi katika majira yote ambayo unayapitia. Shall we pray? Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for your word. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya majira ambayo Mungu imekupendeza tuwepo hapa. Tumekusanyika mahali hapa, umesema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, nipo katikati yao. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neno ambalo Mungu tumejifunza leo. Asante kwa sababu ya watoto wako ambao Mungu wamehudhuria mahali hapa. Wahudumie kila mmoja kwa kadiri ya wakati na majira ambayo Mungu umeyakusudia. Wako hapa kwa sababu Mungu kwa majira haya ulikusudia wawepo hapa. So I pray in the mighty name of Jesus, gusa kila mmoja wao. Mungu akapate kujua majira walionayo, wakapate kujua ya kwamba wanahitaji kuomba, wakapate kujua ya kwamba wanahitaji kusoma neno, na wakapate kujua ya kwamba haiwezekani pasipo Roho wako Mtakatifu. Tusaidie kwa Roho wako Mtakatifu kuyatambua majira na kutembea, kwa sababu nyakati tulizonazo ni za uovu. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako Mungu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakupenda, tunalibariki jina lako. Katika jina la Yesu Kristo, tulinde usiku uwe Bwana, tuhifadhi na ukatusaidie kutembea katika njia zako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen and amen. Amen.